Tilia shaka uwezo wake wa kutimiza ahadi za serikali yake ya Kenya Kwanza. Rais sasa akiahidi kubadilisha sura ya jiji kuu la Nairobi kwa kujenga nyumba za bei nafuu zaidi. Rais aliyasema hayo baada ya baadhi ya Wakenya waliowekeza katika kupata nyumba kulalamikia kucheleweshwa kwake. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Rais William Ruto amewakemea wakosoaji wake ambao wametilia shaka uwezo wake wa kutimiza ahadi za maendeleo nchini baada ya miaka 2 kukamilika tangu alipoapishwa kuwa rais wa tano wa Kenya.
Kenya tutaibadilisha. I have no doubt in my mind. We are going to change Kenya. Haitafanyika kama instant coffee. Haitafanyika ati kimiujiza, lakini itafanyika na mpango.
Huku kukishuhudiwa mzozo kati ya wakazi na serikali, haswa wanapofurushwa kutoka katika makao yao mitaani. Rais Ruto amesisitiza kuwa atajitahidi kubadilisha sura ya jiji kuu la Nairobi kwa kujenga nyumba za bei nafuu na kutokomeza makazi duni jijini.
Huwezi kuwa city ya Nairobi ndio mahali watu wanaishi katika makao ya matope, hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna nini. No, we have to change it.
Rais akizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Steward Pentecostal alifichua kuwa takriban nyumba 50,000 zitajengwa jijini Nairobi.
Tayari kandarasi ambayo tuko nayo in different parts of the city ni karibu manyumba 50,000. Mimi niliwaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi almost 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji duni. We must change that.
Ruto ameelezea kuwa serikali yake imetenga shilingi bilioni 1 kwa ujenzi wa shule na madarasa zaidi katika shule tofauti jijini Nairobi ili kuhakikisha wanafunzi wanapata masomo bora.
Tayari mimi nimeshatoa kama national government shilingi bilioni 1 ya kutengeneza mashule. Katika audit yetu tunaona ya kwamba kuna ukosefu ya madarasa 5,000 katika Nairobi City. So we must build more classrooms to accommodate more children in the city of Nairobi.
Viongozi waliohudhuria ibada hiyo pamoja na rais akiwemo gavana wa Nairobi na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa wameapa kuendelea kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto na pia upinzani katika mpango wa serikali ya umoja.
We support the broad-based agenda that we have for our country. Mtu asikutishe ati uangalie nyuma. Every Kenyan deserves to feel that they are part of the government.
Chichi Josephine, TV47.